Kulipa madeni ya kina Oka na kina au kina Kambole tunadaiwa na tunalipa, basi na sisi tunaowadai watulipe.
Kambole.
Kwa hiyo kama huyu wamemchukua kimakosa na wamemchukua kimakosa, hakuna swala la kukaa mezani, ni swala la malipo, tulipwe pesa zetu.
Sasa yeye mwenyewe Godi kwenye moja ya mahojiano yake Yusuf Kagoma anasema hana shida, kuna baadhi ya watu wanamtafutia chokochoko. Mahojiano yake kafanya na Simba TV.
Mimi nimeona management yake ikiandika barua, imekiri imekosa, na wameamini kwamba Young Africans tayari wameweza kuwasamehe, na kama wamekiri, kama management yake wamekiri kwamba alikosea, basi yale yalikuwa ni makosa na anatakiwa yaende kwenye sheria, hakuna kuombana msamaha. Ameongea alivyoongea, tumemsikiliza na semaji lao kule la Madunduka limeongea, tumemsikiliza, lakini hapa tunaongea sisi wanachama wamiliki wenye 51% wa klabu ya Yanga, sisi ambao tunalipa geti collection, tunanunua jezi, tunashiriki kwenye matukio yote ya klabu ya Yanga. Kwa kauli moja, mchezaji kama alisaini Yanga, sheria ifuatwe za kimkataba ambazo anatakiwa labda walipe mara mbili ya walipe fedha zetu, kama ni kupokonywa pointi walizotumikia zile mechi, sheria ifuate mkondo wake. Yani hapa sisi hakuna swala la huruma huruma, walisema wenyewe ubaya ubwege, na ndo swala ndo ambalo linakamilika sasa hivi, ubaya ubwege kweli kweli. Yani hakuna tukumwangalia mtu usoni, ubaya ubwege, ubaya ubwege. Si wameamua wenyewe kwa mabwege, na sisi tutakamilisha ubwege wao.
Godi, kaka yako Jemedari Saidi kupitia Instagram yake ameandika kwamba ligi yetu ya Tanzania ni dhaifu bila uwepo wa wachezaji kutoka nje ya nchi. Hujaiona hii?
Rudia.
Jemedari ameandika kupitia Instagram yake kwamba ligi yetu ya Tanzania ni dhaifu bila kuwepo na wachezaji wa nje ya nchi.
Kwa maana wachezaji wazawa hawawezi kuifanya ligi kwa bora.
Bila kina Pacome, bila kina Diarra, bila kina Musonda, ligi ya Tanzania ni dhaifu.
Fikra zake I don't know, kwa sababu mimi naamini ligi ni bora. Tuna wachezaji wazuri na sasa hivi tuna kizazi kilicho bora cha Watanzania ambacho nacho kinaenda kutumikia kwenye ligi za watu. Kwa hiyo akisema hivyo, ina maana wachezaji wote wenye quality wa Kitanzania warudi kucheza ligi ya nyumbani, tuone ubora wao kwamba ligi haiwezi kuwa bora. Hapo unazungumza kina Msuva, kina Samata, wakina Abrahamu, unazungumza kina Kevin John. Sasa wote ni Watanzania, basi warudi nyumbani, tuseme kwamba ligi ya Tanzania ni ya Tanzania, wacheze wa Tanzania watupu, tuone ubora wa ligi kama ndo ana maana hiyo. Lakini mimi naamini ligi ili iwe bora inahitaji pia mchanganyiko wa watu. Sijaona ligi duniani ambayo inachezwa bila raia wa nchi zingine. Ligi ya Uingereza ndio ligi bora duniani sasa hivi tunazungumza, si ndio? Zaidi ya mwaka wa 10 tunaenda usu mwaka wa 20. Ubora wake unapatikana kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye nchi mbalimbali. So ukisema ligi ya Uingereza ichezwe na Uingereza, sidhani kama kuna mtu anafuatilia ligi ya Uingereza. Alichozungumza mimi kwangu naona huo mpira haupo duniani kwanza wa hivyo. Wa kusema kwamba ligi ya Bongo ichezwe na Wabongo, haiwezekani. Alipo hilo duniani alipo, wewe umeliona wapi? Hata Vietnam kuna watu wanacheza wa nchi zingine. Na kuna vita hapa watu wanatoka Pakistan wanacheza mpira.
Sasa vipi kuhusu mjadala wa kwamba kina Djigui Diarra, Ahmed Mustafa, Musa Kamara unaharibu vipaji vya magolikipa wetu wazawa?
Ule mjadala ni dhaifu. Ule mjadala ni dhaifu, na kwa sababu wanaona quality ya Yanga inatoka inaanzia kwa golini Djigui Diarra, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi. Ni mjadala dhaifu.
Yaani ule mjadala umeanza baada ya ujio wa Djigui Diarra.
Lakini yani ule mjadala umeanza kwa Diarra. Kwani Aishi Manula kaletewa magolikipa ngapi wa kigeni na bado ameendelea kuwa namba 1 pale? Wengi tu. Ubora ndio unafanya ucheze shekhe. Mpira wa sasa hivi. Nyie si mmemsikia amesema Kibwana Shomari kazini kwake kuna kazi.
Baada ya ujio wa Tula kwa Siao.
Yes, yani kashaona kwamba hapa kuna mtu kaja ana shughuli anaiweza. Sio issue ya ndumba, sio issue ya nini. Yani kama kuna mzawa, kuna position yupo na mgeni yupo, anao uwezo wa kumtoa mgeni akacheza yeye. Wanacheza. Unaweza ukazungumza hivyo. Dickson Job kaletewa mabeki kibao, kaletewa kapteni kutoka national team ya Mali, Mamadou Doumbia, kashindwa kumtoa Diki pale, kashindwa kumtoa Bakari. Kaja Gift Fred, kashindwa kumtoa pale Dickson Job. Kwa hiyo ina maana wale wangefanikiwa, sisi tungepata quality ya kutusaidia kwenye mashindano ya Afrika. Mngeanza kutuambia kwamba Dickson Job na Ibrahim Bacca tumeharibu viwango vyao. Ukiletewa mtu pambana. Ukiletewa mtu Dickson Job kaletewa mtu kapambana, Ibrahim Bacca kaletewa mtu kapambana, quality ya Afrika sasa hivi. Unazungumzia Dickson Job unazungumzia Ibrahim Bacca ambao kwenye mpira wa Afrika ni class A. Ni class A ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo wakae wajue, ukiletewa mchezaji wa kigeni kwenye position yako, we pambana kaka, wala usitafute huruma. Na hao mimi nilichoona kina Jemedari hawa, kakangu, nikupe siri moja ambayo wewe hujui. Mpira huu wa Tanzania huu kuna mahali uwe na mipaka, uwe na mipaka. Yaani kama mtu ameamua kuwa mchambuzi, aachane na habari za kuuzauza wachezaji. Mimi simuoni Mendes akichambua mpira. Mimi sijui, yani labda nyinyi kama wenzangu mnajua. Jorge Mendes anachambua mpira. Akichambua mpira always ata favor wachezaji wake.
Fabrizio achambue.
Fabrizio Romano hawezi akachambua mpira. Kwa hiyo ifike hatua TFF iweke mipaka. Iwezekani mtu huyo ni CEO wa klabu. Umesikia ni CEO sijui wa JKT Tanzania. CEO wa JKT Tanzania anamiliki wachezaji, anauza wachezaji kwenye vilabu vingine. Ikitokea mechi ya JKT Tanzania labda mathalani na wachezaji wake Simba, ana wachezaji wake Simba, hata gawa pointi huyu akazungumza na wale wachezaji wake kwamba labda kuna mazingira ya kugawa pointi. Ifike hatua kuwe na mipaka. Anayeuza wachezaji ashughulike na shughuli zake za kuuza wachezaji, anayeamua kuwa CEO wa klabu afanye shughuli za kuwa CEO wa klabu, na anayeamua kuwa mchambuzi basi afanye shughuli zake za kichambuzi. Hapa mtapata vitu vya uhalisia. Lakini tukiendelea na hizi tabia za kwamba mchambuzi ndio huyo huyo, usitegemee Jojobu kakaa pale anamzungumzia Dickson Job amponde wakati yeye ndo anamuuza. Atafanyaje zaidi ya kumsifia? Akiona hajaitwa national team profile inashuka, lazima atafanya hivyo. Shekhe, mpira huu ndio ukweli. Kama mtachukia mchukie, lakini huu ndio ukweli. Kuwe na mipaka. Haiwezekani mtu mmoja huyo huyo akawa mchambuzi, mtu mmoja huyo huyo CEO wa klabu, mtu mmoja huyo huyo anauza wachezaji. Sasa football ya wapi hiyo kaka? Oh. Mimi nakwambia naona kina mimi Mendes mimi namjua, lakini sijai kuona anachambua mpira Sky Sports sio wapi.
God, shukrani kwa.
Asante sana.